Barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Talent Sports ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Lakini pia tufuatilie Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, hii ni kawaida yetu kukusogezea mkusanyiko wa habari mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa, nikimaanisha hapa nyumbani, lakini kwa wenzetu kule katika ligi kuu England, Uingereza pale, lakini Hispania, kote tunazigusa. Hii ni kuhakikisha tu kwamba haupitwi na jambo lolote ambalo linahusiana na michezo. Basi ikiwa ni siku nyingine tena hii, nipende tu uniazime macho yako na masikio kwa takriban dakika chache hizi, tufahamishane yale ambayo tumekuandalia kupitia dawati letu la michezo hili la Talent Online TV ambayo ni Talent Sport. Bwana, hebu tuanzie pale Jangwani ambapo tunaambiwa hivi ndivyo ama hiki ndicho alichokifanya Morrison kujilinda na corona. Namna hiyo ni kwamba Bernardo Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa kwa kipindi hiki cha maambukizi ya corona anachukua tahadhari kwa kukaa ndani na kusikiliza muziki ili kuwa salama zaidi. Haya bwana Morrison, sawa. Ni kwamba ligi kuu bara imesimamishwa ama ilishasimamishwa toka Machi 17 na inatarajia kurejea Machi 17 na inatarajiwa kurejea Aprili 17 iwapo hali ya maambukizi ya virusi vya corona itaweza kupungua. Anasema kutokana na kusambaa kwa virusi vya corona na ligi kuweza kusimama, ninachokifanya kwa sasa ni kuchukua tahadhari ambapo najiepusha na mkusanyiko ya watu pamoja na kujichanganya sehemu ambazo sio salama kwa lengo la kujikinga. Niko nyumbani na ninapenda kusikiliza muziki na kufanya mazoezi binafsi ili kulinda kipaji changu. Kikubwa kwa wakati huu ni kuona kwamba kunakuwa na hali ya utulivu na ile hofu inaondoka kabisa. Ndivyo alivyomaliza Morrison, ama mwite Bernardo Morrison. Haya, sawa. Wakati Morrison yeye huyo akisema anajilinda na corona kwa kusikiliza maambukizi ya virusi hivyo vya corona kwa kusikiliza muziki akiwa ametulia ndani kwake. Basi Simba nao watoa somo hili kuhusu corona kwa Watanzania. Somo gani? Hebu tuangalie habari hii kiundani zaidi. Bwana, ni kwamba Gadiel Michael, beki wa Simba, amewataka Watanzania kuchukua tahadhari, au sio? Kuchukua tahadhari za kujilinda dhidi ya corona ili kulinda afya zao na familia kiujumla. Anapopiga story na Talent Sport ya Talent Online TV, amesema kuwa kwa sasa kinachotakiwa ni kila mmoja kuwa mlinzi wa mwenzake. Nukuu ya yale tu ambayo aliweza kuzungumza, anasema ni muhimu kuchukua tahadhari kwa wakati huu ambao tupo na kila mmoja akiwa mlinzi wa afya ya mwenzake. Itapunguza kuenea kwa maambukizi ya corona. Kikubwa ni utulivu kwa Watanzania na kuondoa ile hofu ambayo ipo kwa sasa na kwa wengi. Hilo ni la msingi, pamoja na kufuata kanuni za afya pia ni muhimu. Anasema ligi kuu bara imesimamishwa kama nilivyokuambia hapo awali kwa siku 30. Hii ni kuzuia tu maambukizi ya virusi vya corona ambapo vilianza kusambaa mwezi Desemba nchini China. Tanzania pia imeripotiwa kesi za wagonjwa zaidi ya watu waliopata corona. Au si eh? Naam, Gadiel Michael huyo anakuambia lazima Watanzania wachukue tahadhari. Sawa. Tukiachana na ushauri huo, tukiangalia upande mwingine, tunaambiwa corona tusichukulie poa, tahadhari inahitajika. Klabu kwa hili pongezi na stahili. Du, bana, corona ina take place. Okay. Hebu tuangalie habari hii. Bwana, kwamba hivi sasa kila kona story kubwa ni uwepo wa ugonjwa wa COVID 19 ama COVID-19 unaotokana na virusi vya corona. Jamii nzima imekumbwa na taharuki juu ya uwepo wa virusi hivyo ambavyo vinaenea kwa kasi mno. Wanamichezo nao ni miongoni mwa waathirika wa virusi vya corona. Tumeshuhudia nchi za wenzetu kwa maana ya barani Ulaya wakianza kuhairisha ligi zao kutokana na ishu hiyo. Awali ila zilianza kwa kuchezwa bila ya uwepo wa mashabiki, lakini ikaonekana kwamba si suluhisho la kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo.
Ligi zikasimamishwa moja kwa moja kwa takriban siku 30. Tanzania pia ligi zake zimesimamishwa hivyo. Ilikuja baada ya mapema wiki hii serikali kupitia kwa wizara lakini pia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza kufunga shughuli mbalimbali hapa nchini zikiwemo za soka kwa siku 30. Kuanzia Jumanne ya wiki hii ilipotoka agizo hilo, ligi zote zilisimamishwa, ambapo tunatarajia ligi hizo kuendelea mwezi ujao. Wakati ligi zikiwa zimesimamishwa, kuna baadhi ya timu zilikuwa tayari zimesafiri kwenda kucheza mechi sehemu fulani, hivyo zile gharama zimeenda na maji. Ingawa ni kweli timu hizo zimepata hasara, lakini ni jambo zuri pia kwao kutocheza mechi hizo, kwani pengine ingeweza kuleta madhara kwao. Serikali imekuwa ya kwanza kutoa elimu juu ya kujikinga na virusi hivyo ambavyo hapa nchini hadi sasa kuna wagonjwa kadhaa wameripotiwa kukumbana na hali hiyo. Pia tumeshuhudia klabu nazo zikiwa mbele kusapoti kile ambacho serikali imeweza kusema. Hivi sasa kila siku tunaona kwenye akaunti za mitandao ya kijamii ya klabu mbalimbali hapa nchini zikiposti juu ya namna ya kujilinda na corona. Hili ni jambo zuri na la kizalendo ambalo linaonyesha nje ya kuwa klabu za soka, lakini kwenye suala la kijamii zimejitokeza mbele na kutoa elimu kwa watu wake ambao wanazifuatilia. Swala hilo liwe funzo kwa timu nyingine na zichukue elimu ya kwamba zina jukumu la kufanya hivyo, kwa sababu elimu ambayo wataitoa itafika kwa watu awao ambao wamekuwa wakiwashabikia. Kuwapa elimu itakuwa jambo la maana sana, kwa sababu mtawakinga na ugonjwa huo, ili kwa hapo baadaye watakapokuwa wazima waje kuwashangilia kwa mara nyingine. Kweli hakuna ambaye kwa sasa haufahamu ugonjwa huu ulivyo hatari sana. Umeua maelfu ya watu duniani mpaka sasa. Kwa Tanzania bado hakuna taarifa za kifo, lakini ni vema tuendelee kupata lakini pia kuambatana nao na kushinda. Okay, ni kupambana nao brother. Nichukue nafasi hii kulipongeza Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa juhudi zao za makusudi za kutii agizo la serikali kwa kusimamisha ligi zake. Hivyo shikilieni hapo hapo, kwani usalama wa afya kwa kila mmoja ni jambo muhimu sana. Pia TFF imeenda mbali zaidi kwa kusema baada ya kuipa siku hizo 30 kuna uwezekano mkubwa wa ligi kuchezwa bila ya mashabiki. Hili pia limekaa poa. Kubwa zaidi katika kuchukua tahadhari, baada ya kupita siku 30 wachezaji wote watapimwa kabla ya kucheza mechi. Ni uamuzi sahihi kabisa. Ni waombe wa Tanzania wasichukulie kawaida huu ugonjwa, wafahamu upo na ni hatari sana. E bwana, hii ni Talent Sport, Talent Online TV. Kama kawaida tunakufahamisha tu yale ambayo yanajiri kupitia viwanja mbalimbali vya michezo. Hebu tumalizie na hii ni kwamba Namungo tutarejea kwenye ubora wa awali. Haya, Namungo anatuambiaje? Bwana, ni kwamba Hitimana Thierry ambaye ni kocha mkuu wa Namungo amesema kuwa muda wa mapumziko kwa sasa utawarejesha kwenye morali wachezaji wake. Ligi Kuu Bara imesimamishwa kwa muda wa siku 30 kama nilivyokuambia hapo awali, serikali ya Tanzania ili kupisha maambukizi ya virusi vya corona. Namungo ipo nafasi ya 4 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Bara ikiwa imecheza mechi 28 ikiwa imejikusanyia pointi 50. Akizungumza na Talent Sport, Talent Online TV, ni kwamba amesema kwa sasa wachezaji wangu watapata angalau muda wa kupumzika, kwani walikuwa wakicheza chini ya kiwango ambacho walikuwa nacho awali. Tunatambua kwamba kwa sasa kuna maambukizi ya virusi vya corona, ni lazima tuchukue tahadhari na kutumia mapumziko vyema, kwa hili ni janga la dunia nzima kiujumla. Ndivyo alivyomaliza Thierry Hitimana. Bwana, hii ni Talent Online TV, Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme tu asante kwa kuniazima macho na masikio yako kwa takriban dakika chache hizi kufahamu ni kitu gani ambacho nimekuandalia kupitia dawati letu la michezo hili la Talent Sports. Basi ni shukuru tu kwa kunipa support yako. Endelea kutufuatilia kwa kulike, share, comment, pia tupate mchango wako katika kazi zetu. Tunaamini kupitia wewe basi hakuna ambalo linashindikana. Asante na nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.